Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Kinachoweza kusimamia miiko na misingi na nidhamu ndani ya chama. Na mimi nasema na nashukuru kwa hatua ambazo CCM kinafanya. Nidhamu ndani ya chama ndilo jambo la msingi. Nidhamu. Ukiwa na chama legelege unapata serikali legelege. Chama ambacho kinaongozwa na Jemedari Magufuli ni chama imara, na ndio maana tumepata serikali imara na chama imara. Ni wajibu wa wanachama wa CCM wote Tanzania nzima kumuunga mkono asubuhi, mchana na jioni, wamuunge mkono mwenyekiti wao kwa sababu ana nia njema na chama hicho. Kwa hiyo nje ya CCM mtu hawezi kujifanya yeye ni maarufu. Watu wanajimwambafai tu kwa sababu wako ndani ya CCM. Ukitunguliwa huko ukapigwa nje, wewe sio maarufu. Na mimi ninaamini CCM haiwezi kugawanyika kwa sababu ya watu wahuni wachache. Kama CCM haikuweza kugawanyika wakati Lowassa ametoka, kama CCM haikuweza kugawanyika wakati Sumaye katoka, nakumbuka hao wote walikuwa ni mawaziri wakuu wastaafu. Kama CCM ilishindwa kufa wakati Mrema anajiondoa ndani ya CCM, Mrema ambaye alikuwa anatandikiwa kanga, anasukumwa na watu, Mrema ambaye alimtikisa Mwalimu Nyerere, Mrema alitoka na CCM ikabaki salama. Lowassa alikuwa na nguvu ya aina yake, mimi sijawahi kuona kwenye kizazi changu. Mimi nimebahatika kumuona yule bwana, alikuwa na nguvu sana, lakini nadhani mimi ndio nilikuwa simpendi Lowassa kuliko mtu yoyote, na hilo wala sijawahi kuficha. Lakini Lowassa alitoka ndani ya CCM na CCM ipo na CCM haikuweza kufa tena. Sasa hivi CCM iliyo chini ya huyu mwenyekiti wa sasa ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wasijidanganye kwamba wao wana uwezo zaidi kuliko chama. Chama ndo chenye nguvu. Ili kujifanya sisi kwamba sisi tukipewa adhabu chama kitakufa. Chama kingekufa wakati Lowassa anatoka. Chama kingekufa wakati Mrema anatoka. Mwalimu Nyerere aliwahi kumuondoa mtu anaitwa Kandoro. Labda niwakumbushe. Kulikuwa na mtu rafiki sana wa Mwalimu anaitwa Kandoro, alikuwa ni rafiki yake sana. Kandoro, wakati vikao vinaendelea, wakati Nyerere anaendesha nchi, tunasoma na tunahadisiwa, yeye anakwenda kule Kigoma, akaenda Burundi huko, anakwenda kushawishi watu wajitenge, yani ile Kigoma ile kama ikiwezekana imegwe iende huko upande mwingine. Mwalimu Nyerere alimuita kwenye mkutano halmashauri kuu pale. Alikuwa ni rafiki kweli kweli wa Mwalimu. Lakini yule Kandoro, Mwalimu alimwambia, yeye aliitwa bila kuambiwa anakuja kufanya nini. Alimwambia toka nje, tunataka kujadili. Haamini, toka nje mzee, tunataka tujadili. Kandoro alitoka nje. Kilichofanyika walimfire pale pale. Hakuamini. Sasa hiyo ndio CCM. Nje ya CCM wewe sio maarufu. Na hakuna aliye juu ndani ya CCM zaidi ya mwenyekiti mwenyewe wa chama, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Kwa hiyo watu wasitishe tishe watu. Watu wanatisha tisha watu, wanajiona kwamba wao ndo wao ndani ya chama. Chama kina watu karibu milioni 22 wanachama. Ukijumlisha na wafuasi wale mashabiki karibu milioni 25. Leo wewe unajiona wewe ndo wewe ndani ya chama. Wewe nani? Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Chama hiki kinahitaji watu wenye misimamo sana inayoendana na mwenyekiti wa chama mwenyewe. Chama hiki kinahitaji watu strong, wasioogopa, watakaoweza kusimamia anachokiamini Rais Magufuli. CCM ya sasa inahitaji watu wanaoweza kusimamia imani ya mwenyekiti wao na rais wa nchi. CCM lazima iepuke wale wanachama rangi mbili, mchana anakuchekea, usiku anakuombea ufe. Mwalimu Nyerere alikuwa na watu waliokuwa wanamsimamia imani yake, wakina Sokoine wale, wakina Kawawa walikuwa wanasimamia imani yake, anachokiamini Mwalimu ndio wakina Kiwawa walikuwa wanasimamia na kina Sokoine. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli anahitaji wana CCM wanaosimamia imani yake. Mheshimiwa Rais Magufuli ana muono gani? Ana malengo gani katika kuendesha nchi yetu? Anahitaji wanachama wenzake wanaoamini kwamba wazo la mwenyekiti wetu ni wazo chanya kwa mustakabali na maendeleo ya nchi yetu. Mimi kama mwanaharakati huru ninashauri CCM itafute watu wa namna hiyo, watu wenye kuamini, watu wenye kusimamia, watu wenye kuheshimu, watu wenye kulinda itikadi za mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa nchi. CCM lazima iwe na wabunge wa aina hiyo. Bunge akienda ndani ya bunge akaseme mwenyekiti wetu na rais wetu amefanya 1 2 3, lazima wewe kama mbunge, lazima wewe kama mwenyekiti wa wilaya, lazima wewe kama mwenyekiti wa mkoa, simamia anachokisimamia rais na mwenyekiti wako. Nchi itasonga. Kwa mimi naamini nje ya CCM hakuna aliye maarufu. Watu nadhani kama watu maarufu waliondoka au kina Mrema, kina Lowassa, nadhani CCM bado ni imara sana chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Bashiru Ally na Mheshimiwa Mangula. Nadhani ni CCM imara kuliko watu wanaofikiria. Ni CCM ambayo haiumbi, na wana CCM wajivunie uwepo wa mwenyekiti ambaye ni imara sana, mwenyekiti na rais wa nchi Dr. John Magufuli. Wajivunie uwepo wake, wajivunie mipango yake, mawazo yake na akili yake. Wana CCM wajivunie uwepo wake. Sasa mimi kama mwanaharakati huru niliona nizungumze hayo na hata nisiwachoshe Watanzania wenzangu, lakini lengo ilikuwa ni kwa nia njema, na sisi wanaharakati ambao tunaisupport serikali hii lazima tuendelee kusema siku, kila siku, kila saa na kila mwezi na kila mwaka, kwa sababu tuko hapa kumdefend, kumtetea na kumlinda Mheshimiwa Rais wetu bila uoga, na tutaendelea kufanya haya siku hadi siku. Anayofanya Mheshimiwa Rais Magufuli ni makubwa, na ndio maana nikawaambia wananchi wa Tanzania, weni na tahadhari, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mataifa mengi yatajipenyeza humu, na tusipokuwa makini mnaweza mkajikuta mmeshakuidana humu, mmeshatoana vichwa, mnakuja kukumbuka shuka kumeshakucha. Amani yetu tuna wajibu wa kuilinda sisi sote wa Tanzania, na tuna wajibu wa kujivunia uwepo wa Rais Magufuli na kujivunia amani hii iliyopo, na lazima tuilinde. Asanteni kwa kunisikiliza. Mrema alikuwa na nguvu sana, na kwa kweli alimtikisa mpaka baba wa taifa, lakini aliondoka. Uliona CCM iliyumba? CCM ilibaki pale pale na ipo pale pale. Kitu ambacho mimi sikipendi ni baadhi ya watu kujiona kwamba wao ndani ya CCM ni watu maarufu sana, wana nguvu sana, wao na familia zao, halafu watu wengine na familia zao wale ambao hawakuwahi kushika madaraka, wao hawana nguvu ndani ya CCM. Lakini kumbuka, ndani ya CCM wenye nguvu ni wale wanachama wa kawaida.
Ambao ndio wengi wanapiga kura. Haya mavyeo haya wanateuliwa tu, sio kwamba ukishateuliwa kwenye cheo basi wewe ndo na kila kitu. No. Ndani ya CCM wenye nguvu na wenye umuhimu mkubwa sana ni wanachama hawa wa kawaida. Ndio mimi nasema watu wote wako sawa ndani ya chama, na hata kama ni adhabu, adhabu sio hiyo kwa wanachama wadogo tu. Adhabu kama zinatolewa zikate kote kote tu. Wewe ni mwanachama mdogo unapitiwa, wewe ulikuwa si katibu wa chama ulifanya mistake unapitiwa. Chama hiki hakina ubaguzi, ni chama cha watu, hakiangalii maarufu, hakiangalii cheo, hakiangalii nafasi, hakiangalii kwamba wewe ulikuwa mtoto wa nani. Umeelewa? Yaani kama huyu mkulima anayelima tumbaku ni mwanachama wa CCM, mtoto wake ana haki sawa na mtoto wa kiongozi aliyo ndani ya CCM. Kwa hiyo CCM ni chama cha watu wote, na wanahitaji sana kuwa makini na hilo kwenye kutoa haki. Haki ni watu wote. Ndio mimi nasema kama mtu unataka kutoa adhabu na kutoa onyo kwa baadhi ya wajinga wanaotaka kuvuruga amani yetu, usiangalie watu wanasema nini. Yaani wewe unatakiwa ushughulikiwe, uwe ndani ya CCM shughulikiwa, uwe ndani ya Chadema shughulikiwa, uwe ndani ya ACT shughulikiwa, uwe ndani ya CUF shughulikiwa, ili nchi iende, ili nchi iende. Ukiamua kukata, kata watu wote bila kuangalia chama na bila kuangalia umaarufu wa mtu. Kwa hiyo Mrema alikuwa maarufu sana, lakini aliondoka CCM, CCM ikabaki salama tu. Kuna mtu maarufu ndani ya CCM. CCM ni chama kikubwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.